Kwa majina naitwa Mhandisi Godlizen Filipo, ni msimamizi wa kitengo cha manunuzi TANROADS ya Arusha. Leo tupo kwenye forum ya Afrika Mashariki kwa ajili ya kulaunchi mfumo wa manunuzi wa NeST. Na katika mfumo huu wa manunuzi tokea tumeanza kuna mafanikio mengi tumeona kama taasisi nunuzi. Kama tunakumbuka tulikuwa tunapitia mifumo mingi kabla ya mfumo wa NeST. Kulikuwa kuna mfumo wa kutumia zile nyaraka ambazo ni nyaraka za hard copy, lakini baadaye tukaenda kwenye mfumo wa TANEPS na sasa huu ni mwaka wa pili tunatumia mfumo wa NeST. Kama taasisi nunuzi, kwa maana ya TANROADS, mfumo huu umeturahisishia kazi sana, kwa maana ya kwamba zabuni nyingi sasa tunazichakata kwenye mfumo, lakini pia hatua zote za kumtafuta mkandarasi mpaka kumpata mkandarasi ambaye anafanya kazi zinafanyika kwa urahisi na kwa uharaka zaidi. Na tumejaribu kupunguza pia milolongo mingi, kwa maana ya kwamba malalamiko yote ya wazabuni yanajibiwa kupitia mfumo. Kwa hivyo inasaidia pia kuokoa muda wa kufanya maamuzi na kupata wakandarasi wote kwa wakati. Tunashukuru PPRA mara nyingi wamekuwa wakiboresha mfumo na wakichukua maoni ya wadau mbalimbali ikiwemo sisi taasisi nunuzi. Mara nyingi tunawasilisha maoni yetu na wanayafanyia kazi. Lakini hivi tunavyoongea mambo mengi yameboreshwa na sasa hivi wamekuja na mfumo mwingine wa kufanya e-contracting, kwa maana kwamba wanafanya monitoring ya contract zote ambazo tumeingia katika mfumo. Na kingine ambacho mfumo huu unatusaidia kama taasisi nunuzi ni pia sheria mpya hii iliyopitisha imepunguza muda wa kupokea zabuni, kwa maana kwamba zamani katika zile zabuni za open, yani national competitive, tulikuwa tunaenda hadi siku 14, lakini sasa hivi mfumo huu umeturahisishia, zabuni hizi zinachukua siku 7 mpaka siku 14. Na tunaishukuru sana serikali kwa kweli inapambana, inapigana kuhakikisha kwamba mfumo unakuwa ni wa wazi na wa huru, kwani wazabuni wanapopeleka nyaraka zao na sisi tunavyozipokea na kuzichakata na kuzifanyia tathmini wakati wa kumtafuta mshindi, mpango unakuwa ni wa wazi na kila mtu anaridhika.